Tunategemea kuwa na kombe ambalo linaitwa JJ Mungai Memorial Cup, Joseph Mungai Memorial Cup, kombe la kumbukumbu la Joseph Mungai, baba yetu. Watu wengi hawajui, lakini alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania. Ndio mtu wa mwisho kupeleka timu ya Olympics yenye maana yoyote mashindano ya Olympics mwaka 88, sorry 84 Los Angeles, Marekani. Kwa mzee wangu alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania, ameshiriki sana. Mama yangu alikuwa mwenyekiti wa Chaneta, chama cha netiboli Tanzania. Ni kuhamia huku Mafinga ndio akashindwa kuendelea kutimiza. Kwa ukoo wetu wote, kama nilivyokuambia, dada yangu amewahi shinda mashindano, mimi nimecheza mpira timu ya shule toka niko darasa la 4 mpaka namaliza chuo kikuu. Kwa hiyo ni familia ya michezo. Kwa hiyo na sisi tunataka tutumie nafasi kutoa fursa kwa timu za vijijini na za kitaa. Kwa hiyo mwaka huu tutaendesha kombe la Joseph Mungai. Tunaendelea kutafuta wadau. Tunaomba ambao mtaona inaleta tija. Hizi ni timu ambazo zitatoka kwenye kata zote. Tutaanza na mji wa Mafinga, then tutaenda wilaya ya Mufindi, na juzi nilikuwa na watu wa Iringa wakaomba liwe kombe la mkoa. Kwa hiyo Mungu akitujalia, kufikia mwaka kesho tutakuwa, au mwaka kesho kutwa tutakuwa hili kombe tumelikuza limekuwa kombe la mkoa. Again kupitia taasisi ya Joseph and Mary Trust Fund, Joseph and Mary Trust Fund. Ukiacha kombe ambalo tunataka tuendeshe kila mwaka katika wilaya na Mungu akitujalia katika mkoa. Pia mimi binafsi nimefundisha marefari na makocha zaidi ya 40 kwenye hii wilaya. Nilianza toka mwaka 2012. Sasa hivi kuna marefari wengi wa mpira wa miguu ambao wamefundishwa kwa gharama ambazo nilizitoa mwenyewe, nilifadhili kombe mwenyewe, na wamefundishwa na watu kama kina Charles Boniface Mkwasa, nilimleta hapa mimi mwenyewe kwa gharama zangu mimi mwenyewe, na pia mkufunzi mkuu wa marefari Tanzania wamekuja wote, wameendesha mafunzo hapa ya siku 7, ya siku 10. Kwa hiyo tupo ambao tumekuwa tukijitolea kwenye michezo peke yetu, kwa sababu mimi niliona kwamba ni muhimu kwamba kila wilaya, kila mtaa na kila kijiji kiwe angalau kina refari mmoja na kiwe angalau kina kocha mmoja. Kwa hiyo program ambayo nilikuwa naifanya miaka ya nyuma nayo tumeingiza kwenye taasisi. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba katika miaka 5 tutahakikisha kwamba kila kijiji na kila mtaa kina kocha mmoja na refa mmoja. Lakini ukiacha hilo, pia tumeamua kwamba tunataka tuchague shule moja tukishirikiana na serikali. Afisa elimu wa wilaya labda atatusaidia, tuchague shule moja ya sekondari, tuwekeze walimu ambao watalipwa na taasisi, walimu wa michezo, lakini tujenge viwanja vya michezo vya kisasa, na sio tu futiboli bali netiboli na pia tennis au chochote kingine ambacho tutaona watu wetu wanaweza wakanufaika nacho. Kwa hiyo
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.